Joseph Kiriri, mimi ni mfanyi biashara hapa Eldoret. Mtu ana overtake carelessly, hata kwa that corners mtu ana overtake, waweza kuungana na gari ingine head on, na hiyo maneno ya head on imemaliza watu wengi sana. Wakati mwingine hata hii trucks, trailers, madrivers wanapatia ikiwa usiku polisi hakuna, wanapatia tani boys waendeshe gari, na huyo tani boy hana experience. Kitu kibaya ikifanyika kwa gari lazima itakuwa na shida. Kwa hiyo tuangalie the state of vehicles, tuone vehicles iko in a good working condition. Watu wengine wanakunywa pombe usiku na wanaendesha gari na judgment inakuwa poor when somebody is drunk. Tuangalie maneno hiyo, maneno ya reflectors, hata hiyo iangaliwe sana. Tractors ambaye haina headlights, haina anything behind, iko na jembe, iko barabarani, hiyo tukubali. Tractors ni mzuri kwa kulima, lakini itembee usiku, mchana, hapana usiku, wakati the visibility is poor. Gari ya moshi ikipelekwa kama vile serikali yetu kufu inataka kupeleka Kisumu ni vizuri, na sisi watu wa Eldoret wasije wakasahau na sisi, maana yake ikiwa inachukua mizigo na hizi na mizigo trailers itakuwa kidogo, na watu wataenda na gari ya moshi badala ya kwenda na barabara, na hiyo itapunguza vifo ambayo vinaonekana katika barabara zetu. Ikiwa marked, ile ambaye marking zimekuwa marked, lakini ingine sasa imefade, yaweza kuongezwa, lakini sio hata sisi tuweza kuwa na cameras on the road. Maana yake tukingoja polisi pale wanaweka kamera zao, lakini ikiwa kamera everywhere, iko kamera itaonyesha the vehicles that are overtaking, the vehicles that are over speeding. Tuwe na cameras kutoka Mombasa mpaka everywhere, ndio hata maneno ya speed na overtaking on the yellow line imalizike, na carelessness kama vile nimesema, ikiteremuka ile climbing lane inakuwa ya kuteremuka na ile magari inaenda chini.